Mambo yangu yatakuwa ni ya haraka tu, lakini nimewaita, tupo wafanyakazi wa ofisi ya Waziri Mkuu na hasa katika idara ya kazi. Tunahusika na masuala yote yanayohusiana na haki za wafanyakazi kwa maana ya usimamizi wa sheria kwa ujumla, sheria ya ajira na mahusiano kazini ambayo inaelekeza na kusimamia na kutoa utaratibu wa wafanyakazi, ni namna gani watapata ajira, namna gani katika ajira zao zitalindwa kwa misingi ya kisheria kwa kupewa mikataba ya kazi. Katika mikataba ya kazi kuna masharti ambayo ni ya lazima yaonekane kwenye mikataba ya kazi, ikiwemo la kwanza kabisa ni kuingia mkataba huo wa mwajiri na mwajiriwa, lakini pili, uwezo wa watu kuingia kwenye mkataba kwa maana ya umri. Tatu, lazima kuwe na makubaliano ya malipo kwa maana ya consideration katika mkataba, kwamba mimi unaniajiri lakini malipo yangu yatakuwa haya kwa maandishi, na katika malipo yatafanyika kwa wiki, lazima iseme, kwa mwezi au kwa utaratibu mwingine wowote, na itaainisha na kuweza kufanya kwa mkataba huo kujua ni wa kudumu au ni mkataba wa muda, na itajulikana kwamba haki za mfanyakazi huyo ni zipi, haki zake za likizo, haki zake za maternity, hadi kwa wanaume. Mama anapojifungua, mme pia ana haki ya kupata likizo maternity. Akijifungua mapacha kuna siku zinaongezeka, si ndio? Siku 4 ngapi anapewa baba? Kwa mwanamke siku 100 kama amezaa mapacha. Kama amezaa mtoto mmoja ni siku ngapi?
84.
80. Sawa sawa, 84. Sasa na baba naye mama akijifungua anapewa hiyo haki. Sheria inasema ni siku ngapi? Siku 3. Na kwa kama amejifungua mapacha na siku 100, mwanaume anapewa siku ngapi?
Haja sheria
Hawa mjajua hiyo.
haja provide. Haja provide.
Sasa kwenye sheria hiyo ipo, wenzetu wameanza ku exercise. Unaelewa? Kwamba baba naye atapewa likizo hizo siku za kulealea mtoto. Hoja isoma kwenye labor law. Hamjaisoma eh? Kwa ipo au haipo?
Ipo.
Kwa wanaume sheria haijaainisha kwamba siku zile tatu zile zinaweza zikaongezwa au zisiongezwe.
Hoja ya kwanza ni ipo hizo siku au hazipo?
Zipo.
Je, zinatekelezwa huko maofisini? Ni zinajulikana? Sheria ina provide au haija provide?
Imeprovide.
Ime provide na haijulikani.
Imeprovide.
Lakini pili, jambo jingine ambalo kubwa zaidi ni kwenye hayo maeneo. Mnafanya kazi kwenye maeneo mengi ya makampuni binafsi, ya serikali, lakini pia taasisi mbalimbali. Waajiri hawatoi mikataba ya ajira. Mazingira pale magumu, kwa sababu sisi hadi masuala ya mazingira, ile Workmen Compensation Act, ile sheria inatuhusu pia, kwa sababu lazima tusimamie kwamba wakishaajiriwa kwenye hilo eneo, kwanza mazingira ya kazi yawe rafiki. Na ndio maana tunaosha wa kusimamia masuala ya usalama nini kazini, afya na usalama mahala pa kazi.
Mara paka.
Lakini pia tuna mfuko mwingine wa WCF. Hayo yote mnaposimamia, unasimamia kwa ujumla wake. Fidia kwa wafanyakazi waliopata masaibu au maumivu wakati wa nini, wa kufanya kazi. Tuna mifuko mingine kwenye mkataba huo huo pia utasema pamoja na kwamba mshahara wake utakuwa kiasi fulani, lazima aonyeshe makato pia ya mifuko ya hifadhi za jamii ni shilingi ngapi. Utaona pale labda asilimia 15 kwa ngapi? Kwa 10, sio inakuwa 20 in total. Mwajiri mwingine anaweza akasema mimi namchangia mfanyakazi wangu asilimia 15, 5 atakatwa yeye. Au mwingine anasema mimi nitachanga 10 na yeye hivyo.
Lazima tuangalie haya mazingira, na hizo fedha lazima kila mwisho wa mwezi zinapolipwa mshahara, kwa sababu mshahara pia una implication ya kodi pale, pay as you earn. Kwa hiyo mtu akikwepa kulipa mshahara, amekwepa kulipa pia kodi. Pay as you earn ni kodi ile ya serikali. Amekwepa kulipa pengine fedha za NSSF, hasa kwa watu binafsi ambao ndio sasa hivi sheria marekebisho haya yamewafanya kwamba sasa watu binafsi wataingia kwenye NSSF. Akilipwa mshahara peke yake bila fedha zake kuenda kwenye mifuko, ni hasara kwanza kwa mfuko, ni hasara kwa serikali pia. Sababu fedha hizi zinapoingia kwenye mfuko wa wanachama hao wa hifadhi za jamii NSSF au PSSF, zinasaidiwa zile fedha kuhifadhiwa, na ili kuweza kuilinda ile fedha watalipwa wale ambao wanastahili mafao. Kama ni mafao, kuna bonus na incentives zinazotolewa, labda maternity anapewa fedha fulani, au ni ugonjwa unaweza ukapewa fedha fulani. Lakini hii lengo inataka kumsaidia mfanyakazi mwishoni kule ambapo hana uwezo, pengine ajira yake imekoma au amestaafu au ameumia, basi fedha ile imsaidie katika kupata nafuu, ni kama bima yake. Sasa fedha zisipoenda, manake nyinyi mmeshirikiana na waajiri au hizo taasisi kulinda haki za nani? Za wafanyakazi. Lakini pia kuna vyama vya wafanyakazi mnavisahili huko, vinafanya kazi zake. Mheshimiwa Waziri na kupitia Waziri Mkuu wametoa maelekezo vizuri sana kwamba kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi kutakuwa na nini? Na labor clinic. Kwenye labor clinic hizi tunazifanya kweli, tunazitekeleza, na jamii imeshajua kwamba zinafanyika, kwa sababu ndio maelekezo ya wizara na ndio msingi wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba wafanyakazi sasa wakasimamiwe na kuangaliwa kwenye maslahi yao na haki zao zilindwe. Sasa tukiwa na hiyo vikao vya labor clinic kila mwisho wa mwezi kwenye kila eneo, mkoa, wilaya, itawasaidia wafanyakazi wengi ambao wanalalamika wakati mwingine tunaona kwenye mitandao kusaidiwa na kujua njia za kwenda. Wakati huo CMA isilale, ambao wanahusika na masuala ya usuluhishi na utatuzi wa masuala ya nini? Ya migogoro ya kazi. Kesi zikiwa nyingi, maana yake ni kwamba kuna dalili pia ya kuchelewesha mashauri. Lakini pia kesi zikiwa nyingi ni taarifa kwamba afisa kazi wa eneo hilo hafanyi kazi vizuri. Kwa sababu kesi utakuta ni unfair termination ambayo kimsingi inaweza ikatokea, lakini kama unawapitia watu wako, vyama vya wafanyakazi viko imara, afisa kazi kwenye eneo husika yuko imara, manake hao waajiri watakuwa na hiyo elimu na watajua kwamba wakifukuza mfanyakazi bila kufuata utaratibu, sheria zitachukuliwa. Kwa hiyo dalili ya uwepo wa kesi nyingi kwenye mikoa sio success story. Ni indicator kwamba kuna matatizo. Na kuna maeneo mengine maafisa kazi tumeona kama tumeshachukua hatua, yule aliyekuwa Shinyanga amehamia Tabora yule, tumechukua hatua. Yaani unakuta afisa kazi ni kama yuko kwenye payroll za waajiri. Yaani wewe unaanza kudensi mchezo na waajiri badala ya kuwatetea wafanyakazi, we kazi yako inakuwa ni kunini? Ni kucheza na waajiri. Hata barua za kuwafukuza wafanyakazi zinatoka kwa afisa kazi. Namna gani waende wakajitetee kama ni kwenye usuluhishi hiyo stage, na wakati mwingine wanasukumwa kwenye arbitration, badala ya yeye kutengeneza mazingira ya hizi pande kuelewana na kumaliza jambo. Sasa haya yanatukera kweli kweli, na mnasikia maelekezo ya viongozi wetu wakuu, hatutakubali. Na sidhani na nyinyi hapa mna watu wenu wa chini huko, sidhani kama mtakubali. Atakaye kubali sisi basi tutamvalisha kengele. Inakera kweli kweli yani. Sasa maafisa kazi huku tuhuma kwamba afisa kazi huyu yupo, yeye huwa na dance na waajiri, anakunywa nao huko na nini, lakini mwisho wa siku eneo hilo hilo unakuta wafanyakazi wanalalamika, wana mishahara wamelimbikiza rukuki, fedha nyingi, wanafukuzwa kazi, wengine hata pesa zao stahili hawapewi. Wapo kwenye madereva wa malori wanateseka kweli kweli, madereva wa malori. Ipo kada ya wafanyakazi kwenye viwanda wanateseka kweli kweli. Kila siku utawaona kwenye mitandao. Mimi naangalia sana kwenye clip mitandao, social media, naona sana Doa, na hatutakubali ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ichafuke. Ni kwenye hapa kwenye kazi. Ni wake up call kwa maafisa kazi. Wapo Watanzania wengi sana wanahitaji ajira. Na mimi pia hata wabunge wapo wengi sana ambao wangeweza kuwa manaibu waziri wa kazi. Nikishindwa kazi nitoke, aje mtu mwingine afanye, kwa sababu lengo letu sisi ni kufanikisha kazi. Using'ang'anie ofisi ya umma wakati uwezo huna. Using'ang'anie ofisi ya umma wakati wewe unaifanya ile kuwa kama ndio shamba lako. Usishikilie ofisi ya umma kwa kukaa pale ukanyanyua mabega na malingo na kutengeneza urafiki ambao unakupa manufaa wewe, sio watu wetu. Ofisi za umma ni kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Tanzania maskini, lakini vile vile wafanyakazi, watu wote wanaostahili kupata haki. Kwa tukiwa kwenye hizi ofisi tusiangalie vyovyote. Hata mimi mwenyewe nasema hili na manake nilisimamie. Hata mimi mwenyewe sina uwezo wa kazi, sina sababu ya kuwa kwenye ofisi hii. Kama ndio kila siku delays nyingi, wafanyakazi wanalalamika. Sasa hivi mara nyingi hapa mimi ukiangalia kwenye simu yangu imejaa message. Wanakuambia afisa kazi yule hasaidii chochote, ukifika kwanza anakupiga Kiswahili tu. Nenda rudi, nenda rudi, hakupeleki kwenye msingi wa sheria, hana hata nguvu ya kumuitisha yule mtu ofisini. Maana yake ni nini? Ukiwa huna nguvu ya kumuita tajiri, unasema ni tajiri bana. Sasa tajiri na sheria, yani sheria za nchi hii haina cha cheo, ukifanya kosa hakuna cha tajiri, hayupo. Ukifanya kosa kwa mujibu wa sheria unachukuliwa vile vile. Na nyinyi, wewe yule ni tajiri, wewe ni afisa kazi, wewe una cheo, yeye ana pesa. Tumia cheo chako sasa, kwa sababu cheo kipo kwa mujibu wa sheria na mamlaka hii hapo kwa mujibu wa sheria. Pesa hazimpi mamlaka, hazimpi cheo, hazimpi maamuzi, hazimpi uwezo. Si mnanielewa? Nyinyi si mnaniona mimi mdogo mdogo hivi? Si mnaniona eh? Nikifika sehemu kwa yale ambayo sheria inanitaka mimi niyasimamie, hata kama ungekuwa na hela zina benki zina banana, utafanya, kwa sababu nimepewa madaraka kwa kiapo na Mheshimiwa Rais kwamba nifanye kazi hii. Nikifika utafanya. Na ukinigomea mimi, manake kuna Mheshimiwa Waziri pale nitamwambia, kwa sababu manake tutachukua tu hatua. Ni aidha na kuchukulia hatua pale pale on the spot, au nikiona liko kwenye mawanda ya juu ya wigo wa mamlaka yangu nitalipeleka kwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi Jenista Mhagama, naye akiliona waziri mkuu. Sasa wewe ni nani ambaye wote hao utawaweza? Kwa sio swala la fedha wala sio swala la nini hapa. Swala lililopo ni kuangalia haki zilizoelezwa kisheria na namna gani tunaenda kuzitekeleza bila kumuonea mtu wala kumpendelea mtu. Sasa matokeo yake yote hapa ndio unaweza ukaona hii ni sample. Ndio maana nimeleta hapa watumishi wote wa TIC waje. Nimewaagiza watumishi hii EPZ, si ndio? EPZA mje na maafisa kazi kama sample wa maafisa kazi wengine wote nchini. Hamna mamlaka na mnatetemeka na mnaonewa kwa sababu huko mmeshakubali kuingia kwenye mifuko ya watu baadhi. Ukishaingia kwenye payroll mtu kashakumaliza. Hata kama huko kwenye payroll, lakini kama ukifika pale wewe mgogoro wa wafanyakazi unakuta unaanzia kwanza ofisini, unakaa kule, unawekwa sawa sawa, ukirudi huku pompo pompo pompo. Tatalila tu, yani inakuwa tantalila, hakuna kinachoenda kufanyika. Sasa lazima tuwe serious na hizi kazi. Ni kibaya sana kuongea hivi, tunaongea tuna uchungu, tunaumia. Kwa nini hapo tu? Siku mimi nateuliwa, maelekezo yalikuwa hayo hayo. Uongo kweli? Simlisikiliza? Naambiwa hapo kwenye kazi, vijana ajira, lakini pia angalie kwenye eneo la stahiki za wafanyakazi. Sasa kama tusipoamua sisi, kama hatutatibu hilo donda, nani atibu? Tunamwachia nani wazee? Nani atashughulikia? Haiwezekani. Na ili uwe na guts za kutosha kwenda kumchukulia mtu hatua, lazima uwe msafi my friend, si ndio? Uongo kweli? Yaani lazima uwe msafi. Lazima uwe msafi. Kama sio msafi hautaweza. Nimeenda Dar es Salaam pale makao makuu, nikakuta kesi pale chini tuna CMA. Nafika Pale nawaambia kesi zipo nyingi Dar es Salaam, mmeshachukua hata hatua. Huwezi kumsamoni tajiri kwamba mwajiri hawezi kuwa summoned na afisa kazi. Ukifika pale unawekwa kwenye waiting bench. Uongo kweli? Tuongee, tuzungumze ukweli. Uongo kweli? Umeenda kudai haki na stahili za wafanyakazi, wewe ni afisa kazi, unatoka ofisi ya waziri mkuu. Unafika unaambiwa kaa kwanza benchi. Anakwambia mwajiri sina appointment na wewe. Si ndio mnaambiwa hivyo? Uongo kweli? Jamani, kuna viboko hapa, si tunaulizana, si ndio ukweli? Tunasema haya tuwasaidie kazi. Uongo kweli? Nikawaambia Dar es Salaam kama mtu akikuweka kwenye waiting bench, tena hasa hiyo au mbaya zaidi ile ya kuambia afisa kazi amefika kwenye kiwanda chako, kafika kwenye eneo lako, anataka kufanya ukaguzi wa kazi kwa haki na kwa mujibu wa sheria, na wewe ofisini inajulikana kwamba anaenda kufanya kazi, alafu wewe ukamwambia sina appointment na wewe, nipigie simu mimi moja kwa moja ili ajue kwamba una mamlaka ya serikali. Haya ndio atawapa nguvu. Ndio atawapa nguvu. Lakini vinginevyo mtakuwa mnaenda, unafika pale, mlitaka kukusudia kufanya kazi kwa dakika 10 15, unakaa masaa mawili, unamsubiri mpaka appointment yako ije. Uongo kweli? Si ndio mnachofanyiwa? Si ndio mnachofanyiwa? Kwa nini huwa mnapiga makofi tu kwenye sehemu ambayo tunawaambia tutawaletea magari na vifaa vya kazi? Ndio mnapiga makofi hapa. Haya ambayo yanaenda kwenye kiini cha kazi yako, you don't see. Lazima tuchukue hatua. Ipo pia watu wengine, nashukuru OSHA wanajisimamia, wanafanya kazi, labda WCF vile vile, lakini kuna maeneo mengine, mifuko, NSSF, meneja wa mkoa, hatujawaita hapa lakini ndio hivyo, kama mkoa Mara tulichukua hatua. Unakuta meneja yupo mkoani kwake, kampuni moja tu NSSF inadai bilioni 1.1 bilioni. Ukichukua kampuni za mkoa wake mzima, yani fedha ambayo ilipaswa kuwa imekusanywa NSSF ni zaidi ya bilioni 7. Lakini yupo amerelax nini, meneja mkoa kila siku gari uchomekea, kila siku asubuhi unaenda kazi, unaenda sasa kufanya nini kama hela yako yote iko nje na wewe unakaa pale unapata mshahara na unasubiri? Tudai fedha za michango ya mifuko ya jamii ya wafanyakazi wetu. Unakaa yani deni mpaka linafika bilioni ngapi? Yani huna shida yani, na unasema mimi ni meneja wa mkoa. Haya lazima tuwasaidie. Tutafanya kazi, mimi ni msaidizi wa waziri wa nchi, ni msaidizi wa mheshimiwa waziri mkuu, ni msaidizi ambaye nimeteuliwa na Mama Samia Suluhu Hassan kumsaidia kwenye kazi hii. Na ninashukuru Mungu kwamba hata rais marehemu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli naye aliona ninafaa hapa akaniteua. Lakini mama imempendeza, namshukuru sana. Hiki kidonda nakiweza hiki. Nitakifanyia kila kitu, kama ni stitching, kama ni kukikwangua nitakwangua. Huu upele mdogo. Tusiangushane. Lakini chombo cha tajiri kimeharibika, alafu anakatwa mfanyakazi. Haibadani, haiwezekani. Hiyo ndio kada wanahangaika sana. Hata kwenye mikataba ya bodaboda wapo ambao wanafanya za matajiri wao, wanaonewa, wananyanyaswa. Hakuna mikataba. Simamieni hayo, tupeni ripoti na taarifa. Mifuko hifadhi, kusanyeni fedha. Na wewe afisa kazi, ni eneo lako hilo, sisi tunafanya kazi ofisi moja. Na wakati mwingine mngekuwa mnafanya joint operation, NSSF anakuwepo, OSHA anakuwepo, WCF anakuwepo, Workers Compensation Fund ile anakuwepo, lakini pia kama kuna watu wengine wa kuhusu gari moja mnajaa pale, mnaenda kwenye kazi fulani. Hata yule ambaye analalamika gari hakuna, unaweza ukatumia la NSSF, unaweza ukatumia la OSHA, mkatengeneza joint operation. Nyie mko ofisi moja, wizara moja. Mnapopungukiwa ndipo mnapoanza kusaidiana. Asiyetoa ushirikiano watuambie, kwa sababu hiyo gari sio ya baba yako, ni ya serikali chini ya ofisi ya waziri mkuu kwa ajili ya Watanzania. Kwa mtu wa OSHA hawezi kukataa kumpa lift mtu wa nini? Idara ya kazi, afisa kazi. Na in fact sio lift, ni kwenda kwenye kutekeleza majukumu, kwa sababu gari ile haina mwenyewe, ni ya serikali na ni ya wizara, sio? Kwa mshirikiano, asiyetoa ushirikiano nyewe tupeni tu taarifa za siri tuone. Mimi mwenyewe hapa kwa Kwa nafasi yangu hii, ikitokea gari inahitaji shughuli nyingine ya kiwizara, itafanya kazi. Sio lazima iwe kwangu, sio nabadilisha, utaweka plate number inayofanana na shughuli inaenda kufanyika. Kwa hiyo hakuna cha umimi hapa, gari yangu, yani gari nyumbani kwako nunua. Na ukinunua tunawewe tutataka tujue umenunuaje. Hela zinatosha kwa utaratibu, si ndio? Kuna sheria ya utumishi wa umma. Tamaa tamaa hizi na nini. Sasa haya yanatokea kwenye maafisa kazi huku na nini, baadhi, lakini sio wote, na mnajua hilo, si ndio? Hiyo ipo. Sasa ipo pia kwenye upande wa pili, sasa kwenye vibali vya kazi. Hapa napo panaudhi sana. Mimi nasema hivi kwa sababu nimeshapokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais, amezungumza na mlimsikia, si ndio? Mheshimiwa Waziri Mkuu katoa maelekezo na Mheshimiwa Waziri wa Nchi ametoa maelekezo. Haya ndio ninayoyasema na ndio ninayoenda kufanya, nimekabidhiwa mimi haya. Nimetoka kwenye ajira, mambo ya maafisa kazi, kwenye ajira kwa ujumla na kazi. Sasa vibali. Huku kwenye vibali huku sheria ipo vizuri kabisa, inaelekeza taratibu ambayo kimsingi kwa maelekezo ambayo yametolewa, baadhi ya maeneo tutafanyia marekebisho na tutapeleka bungeni pengine kufanya marekebisho kwa ajili ya kuleta unafuu na uharaka. Lakini hatua nyingine ambayo ofisi ya Waziri Mkuu imechukua ni pamoja, mbali na hayo marekebisho ya sheria ambayo tutayapeleka sasa kwa mapendekezo, timu bado zinaendelea kufanyia kazi. Hatua ya pili ni hilo la nini? La ofisi ya Waziri Mkuu kupitia mama yetu Jenista Mhagama, waziri wa nchi. Tunaenda sasa na mimi manaibu mawaziri, tunaenda kufanya uzinduzi wa vibali vya online, ambayo hiyo kazi ya kufanya hiyo shughuli itakuwa ya waziri wa nchi mwenyewe Mama Jenista Mhagama, ili tu kuondoa hizi sintofahamu na bureaucracy na kona za nenda rudi nenda rudi nenda rudi. Kumekuwa na sheria inasema ndani ya siku 14 kibali kiwe tayari, na ni maagizo ya Mheshimiwa Rais pia kisivuke siku 14, na kama ni rufaa ndani ya siku 30 kwa Mheshimiwa Waziri lazima rufaa ziwe zimefanyiwa maamuzi. Kinachotokea, na nawaambia vizuri hapa watu wa idara ya kazi makao makuu mnisikilize, TIC pamoja na EPZA, yapo mapungufu ambayo ni ya kisheria, lakini pia yanaweza kuwa yapo mapungufu ya upande wa waombaji wenyewe, lakini pia yapo mapungufu ya kwetu ndani kwa baadhi ya watu wasio waaminifu, lakini pia yapo mapungufu ya watu wa nje. Nikianza na mapungufu ya nje, waajiri ambao ndio kimsingi wanapaswa kuombea watu vibali vya kazi wamekuwa na tabia ya kutumia mawakala ambao tunawaita kama madalali kuja kufuatilia vibali vya kazi. Jambo hili limekuwa na sura tofauti tofauti. Matokeo yake hawa ambao ni mawakala wa kutafuta vibali vya kazi wamekuwa wakiwatoza fedha waajiri ambao wanaombea watu vibali vya kazi. Na huko kumekuwa na udanganyifu mkubwa, ukiacha kwa wanasheria ambao labda wanampa charge fees, na sioni sababu ya kwenda kwa mwanasheria, unaenda kwa mwanasheria, sheria iko wazi, ukimuona kamishna, ukifika ofisi yote unaomba moja kwa moja. Lilian, si ndio hivyo? Si ndio hivyo kamishna msaidizi? Ndio. Unaweza kuomba moja kwa moja. Sasa ukienda kule wanaanza sasa, unajua nini? Hapa unaanza kupangwa mwajiri, hapa kuna hili jambo ni gumu, unajua hauna sifa, hauna nini, anadanganywa, anatiwa hofu huko mwekezaji, anatiwa hofu mwajiri kwamba hapa sifa hamna, sasa inabidi tuiweke vizuri kisheria hapa, lakini pia hapa tuangalie hela hapa ya kumpa afisa kazi au katibu wa waziri au naibu waziri. Kwa hiyo zinatengenezwa mafungu mafungu hivi, mwisho wa siku anachukua fedha, alafu anakuja ofisini kufuata sheria na taratibu zile zile za kazi, anapata kibali. Yule mwajiri kule anaamini kwamba ili upate lazima kuwe kuna fedha. Uongo kweli? Inatokea haitokei? Semeni kwa sauti, inatokea haitokei? Kuna watu ambao ukimuona kwa sura, yani yeye ukimuona tu unajua huyu ni kibali. Uongo? Yani yeye kazi yake ni hiyo.
Sasa unafikiria wewe umeacha shughuli zako zote hizo, unalipwa senti ngapi? Sasa matokeo yake ndio hayo, inaonekana huku kuna rushwa na kwamba mna wakati mwingine kuna kutengenezwa mazingira magumu hivi ili watu wapate fedha. Sasa mimi natoa ni onyo, tutachukua hatua kama wizara. Hili halimfurahishi Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ofisi yake ikitokea inasemwa, halimfurahishi waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu Mama Jenista Mhagama, wala Katambi wala Ummy Nderiananga, halitufurahishi. Na nina imani hiyo hiyo na kamishna na ofisi yake na watumishi wengine waaminifu, halitufurahishi, sio jambo zuri. Sasa kwa sababu hatutaki hao wanaovutavuta fedha huko alafu wanakuja huku sisi kutuambia, na baadaye unapitisha au usipitishe, na ikigoma ndio kabisa umemuongezea ulaji mwingine, kwamba anarudi kule anakuambia sasa hapa naona ile ya nani ya kamishna haikutosha, muongeze tena, kakataa hiki. Huyo anachukua fedha hiyo, hairipoti popote, haina risiti, haina nini. Niwaambie hao waajiri na wanaoombea watu vibali vya kazi, ukiombwa pesa omba risiti, tupate risiti za ili na fedha serikalini ingie. Fedha zilizopo za malipo zinajulikana, zina risiti zake, si ndio? Sasa ukiombwa pesa omba na risiti kwamba bana, mimi naomba risiti yangu ya kazi hii, ili tujue na tuone hiyo fedha inaingia serikalini. Lakini la tatu ni hilo ambalo nasema sasa katika utaratibu, mapungufu yetu ndani kwa baadhi ya watu, na tutawabadilisha hata ikiwezekana kila wiki. Mtahama vituo au mtafanya kwa kuswap, kwa sababu kumbe ukikaa muda mrefu unatengeneza network. Tutawapangua pangua kweli kweli wanapokuja kuomba. Na mimi nina mfano wa vibali vingi sana, watu wanalalamika, na mpaka vingine ndio hivyo. Mheshimiwa Rais mlisikia alitoa maelezo, uongo kweli? Mnakuja, mtu anakuja kuomba kibali, anaambiwa njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho, kumbe kimeshaenda kwa kamishna, ameshatoa maamuzi, hayatolewi. Yaani kuja kupata maamuzi ambayo ameshaamriwa kwamba aidha amepewa au hajapewa, anaweza akachukua hata wiki mbili. Faili limewekwa chini ya meza. Akipiga piga kelele sana ndo linakuja sasa, njoo sasa, njoo, unajua lili hapa imekataliwa, lakini hapa mbinu inabidi ufanye 1 2 3. Uongo kweli? Uongo kweli? Hakuna watu wa namna hiyo. Kwani nimesema ni wewe? Nasema uongo kweli? Manake kusema uongo kweli haujibu, manake najua kumbe ni nyinyi mnafanya haya. Sawa sawa, eh? Situation nyingine ni ile kibali kimeshatoka. Huyu mtu kapewa kabisa, amefuata taratibu za kisheria, ana haki, kapewa kibali cha kazi. Kinachotokea, huyo afisa asiye mwaminifu, hicho kibali hakionekani, kinakaa. Kwa hiyo yule mtu mpaka atakuja tu, atafuatilia kiko wapi, kipo wapi, kipo wapi. Akienda wizara huko anaambiwa bana, mbona huku sisi tumeshamaliza. Akienda TSC anaambiwa kimeenda kwa kamishna. Akienda kwa kamishna anaambiwa mbona nishaenda kwa waziri. Kwa waziri kule, waziri unakuta ishatoka, si tunaandika vyote vinatoka vinaandikwa, si ndio? Kilishatoka kina zaidi ya, kuna kibali cha tarehe 17 mwezi wa pili. Muhusika amekuja kupata tarehe 31 ya mwezi uliofuata. Na vipo na majina nayo. Navyo vibali 9 ambavyo vilishaamliwa miezi mingi nyuma, lakini viliminywa ofisini ili hao watu nadhani wakija kufuatilia ambiwe bana, jambo lako gumu sana, unajua sasa hapa inabidi ulete walau kilainisha nini hapa ili tukatoe. Huyu akiwa anajua kabisa kwamba hicho kimekubalika, si ndio? Alafu baada ya muda akishamfanikishia jambo lake ndio anakuja sasa anasema kimetoka, si umeona nikwambia ukifanya fanya mambo chapchapu, si ndio? Mnadhani hatujui? Manake anamtengenezea mazingira kwamba ili kipatikane lazima afanyeje? Atoe fedha. Kumbe ni kwamba yeye alikuwa ameshapata, huyu mtu amekuwa granted. Ni kuposti tu ionekane kwenye mtandao kwamba huyu mtu amepewa. Lakini kwa sababu kinachukua muda na sisi huko tuna mambo mengi hata hujui, ataendelea kufuatilia kule. Anafuatilia, anaambiwa hamna, bado, bado, kesho njoo. Ukirekebisha jioni itakuwa umeshapata. Na kweli akifanya hivyo Anakuja anapewa. Sasa anashangaa, hiki kitu mbona kilishaamliwa na wizara zamani, nimekuja kukipata hizi tarehe kwa nini? Kwa hiyo michezo yenu hata wao wale kule wanajua. Tunachofanya sasa hivi ni kuendelea kufanya uchunguzi tu, na tuko vizuri sana, tushawajua baadhi ya maafisa. Sasa baadaye tutachukua hatua tu, kwa sababu sheria zinaeleweka. Tuache mchezo mchafu huu. Lakini eneo la tatu la ucheleweshaji, eneo la tatu ni pale muombaji mwenyewe anapokuwa amejichanganya, aidha katika kutoa taarifa zilizo sahihi, analeta taarifa ambazo haziko sahihi. Matokeo yake atalazimika afanyeje? Arudi kwenda kurekebisha taarifa, na mara nyingi zinakuwa deferred, sio? Na anaitwa ili aje kufanya marekebisho. Eneo la nne ni pale ambapo inahitaji sasa idhibati kutoka TCU. Na ndio ile haya maeneo ya sheria tunataka tuyaangalie haya. Inaenda TCU na TCU inaenda kule Tanzania Commission for Universities. Inachelewa kusema huyu mtu cheti chake ni halali au sio halali, au viwango vyake vya elimu ni sahihi au sio sahihi, vinaendana na. Lakini mlolongo mwingine ni wa ule utoke ofisi ya kamishna iende TIC au TIC wapokee au EPZA, si ndio? Mlete wapi? Kwa kamishna. Ni siku nyingi pale mnatumia wakati mwingine parcel usafirishaji wa nani za kutumia ofisi ya rais utumishi, sio? Sasa kama ni procedure ile mpaka parcel ziwe nyingi wazitume, zinachukua tena siku nyingi. Na inakuja kufika kwa kamishna nao pia unakuta ana mafaili labda idadi kubwa, kwa sababu tunafahamu kuna upungufu wa watumishi ambao tayari tumeshaomba, nadhani marekebisho yatafanyika. Sasa ikitoka hapo pengine lifanyiwe uchambuzi, linakuja tena ofisi ya waziri mpaka lije labda siku mbili tatu hapo. Kwa kutoka kule tangu ameiloji, na kama ametumia dalali, dalali mwenyewe haipeleki leo leo, si ndio? Anapewa dalali, anakaa nayo siku kadhaa au wakala, baadaye imeshachelewa hapo. Huyu aliyeomba yeye anajua nimeomba leo. Lakini huyo wakala haifikishi ndani ya siku hizo, labda siku tatu zinapita. Anaifikisha pale TIC au EPZA. Akifikisha pale ina siku mbili tatu kwa ajili isafirishwe. Ikitoka hapo inaenda ofisi ya kamishna. Kwa kamishna unakuta kuna some files hapo na yenyewe na nini kusajili na kadhalika na kadhalika, inachukua hata siku tatu tena nne. Inatoka hapo inaenda sasa, kama ni linahitaji maamuzi, anaamua, anaweza akatoa. Kama ni la pili, inabidi sasa rufaa hii iende tena kwa mheshimiwa waziri, si ndio? Na penyewe unapoenda kwa waziri kule lazima kuna utaratibu wa documentation nao siku mbili ngapi, na inategemea na waziri kama yuko ofisini, sio? Baada ya pale akifanyiwa maamuzi unakuja kujikuta tena inarudi kwa commissioner. Na tena ikifika kama rufaa pale inabidi uirudishe tena huku ifanyiwe uchambuzi. Kwa huu mnyororo huu wa safari hizi za mafaili kusafiri ni sehemu mojawapo ya ucheleweshaji. Na ndio tumeiona kama wizara, nimekaa na waziri wangu, tumekaa na wataalamu, tunaenda kubadilisha kuona namna gani ambavyo tutatengeneza shortcut. Uongo kweli? Hilo ni eneo jingine la ucheleweshaji, na ndio maana tunaonekana sasa, mbona imechelewa, inawezekana labda anataka kitu au nini. Eneo jingine la mwisho ni la ile mfumo tulionao wa nani ya posti, kwamba yakija majibu ya EPZA, watu wameomba aidha ni rufaa au ni maombi mapya. Maombi yale yakitolewa inabidi yarudi tena EPZA ndio akatoe, si ndio manake? Uongo kweli? Wewe mtu wa EPZA. EPZA, uongo kweli? Akija huku hata kama tumetoa hatumwambii eti hatumpi majibu, tadhani ni mtihani. Nenda kule kule ulikoombea, si ndio maana? Uongo kweli? Akiombea mtu TIC na penyewe kama ni rufaa au ni ombi jipya likija huku na penyewe mpaka majibu yametoka kwamba huyu amekubaliwa au amekataliwa, na penyewe kama majibu ya mtihani unaficha, kaombe katoe kule kule TIC. Sasa huu ni mtihani. Mtu aambiwa amepata, ila dokumenti yako sasa ya kupata ifate EPZA. Dokumenti yako ya kupata ifate TIC, si ndio? Lakini umepata au umekataliwa. Kwa na uwazi tu. Hiyo nayo ni sehemu mojawapo ya nini? Ya kuchelewesha. Lazima huu mfumo tuweke sawa sawa.
Ili tuepukane na hayo matope. Wengine umri mdogo huu ukianza kutuhumiwa eti kwamba kuna rushwa ofisi unayoisimamia, hivi ukizeeka baadaye utakuwa mnyang'anyi kabisa. Kama rushwa kwa umri huu hata mvi moja haijatoka. Hampaswi kunani kukubaliana nayo. Na ili tufanye hivyo ya mambo yatoke ni kusimamia wale wanaofanya hayo. Chukueni hatua, tuambieni, tupeni taarifa, tuchukue hatua. Tutachafuka wote hapa. Sawa? Tutachafuka wote. Na wakuu wetu wa nchi wanataka hiyo, kwa sababu ndo unajua athari ya kumcheleweshea mtu kibali. Maana kama ni kiwanda kinachelewa operation kwa sababu huyo mtaalamu pengine anamhitaji. Kama ni fedha usimamizi zitaibiwa kwa sababu anamhitaji mtaalamu yule, sio? Kama ni uwekezaji utachelewa kwa sababu wataalamu lazima. Kwa hiyo una paralyze uchumi wa nchi kwa kuchelewesha kibali, aidha kwa kujua au kutokujua au kwa maslahi yako. Hatutakubali. Kwa hiyo hapa hakuna cha uwakala hapa, wala hakuna biashara ya kuchelewesha. Mtu akija apewe kibali chake, na tutakuwa tunaangalia tarehe. Hivi faili mimi nilivyoisaini mara ya mwisho, tarehe ile nimesaini leo tarehe 14. Baada ya tarehe 15 liliangukia ofisi ya nani, si ndio? System ya tracking of the files nitaifanya. Nitaangalia kuanzia siku mteja ameiweka faili yake ya kuomba nani kibali, aidha ni rufaa au ni maombi mapya. Naangalia tarehe. Nakuja tarehe ya pili namgusa nani, kwa sababu kwenye faili lazima mimi nikisha sign pale, nikisign out faili itakuja kwa Lili labda au kwa kamishna msaidizi, ndio nani Mwalusi, au inaenda kwa kamishna mwenyewe. Zile tarehe nini kilichelewa pale, naangalia ni siku ngapi, then wa mwisho alikuwa nani, ndio hapo hapo. Haiwezekani, manake wakuu wa nchi wote, hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kaongelea hapo hapo, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, mama rais wetu, ameongelea hayo hayo. Sasa sisi ni nani? Eti sisi ni nani? Hao si ndio viongozi wetu wakuu?
Ndio.
Hivi tunafanya kazi, tunaingia ofisini, tunatafuta nini sasa? Au wewe hujaajiriwa na serikali hii? Sisi si ni watumishi, utumishi wa umma, si ndio maana yake? Mtumishi si mtumwa, fanya kazi. Yaani unapataje comfortability ya kuondoka ofisini wakati mafaili bado hayajakamilika, si ndio maana yake? Unafanya kwa siku mafaili matatu. Lakini ukiangalia yani kichwani, ashakum mtanisamee, umesuka, yani ni kwamba yani ule usukaji wake ule ni zaidi hata ya masaa 4 pengine umekaa. Uongo. Lakini kwenye faili unadokoa tatu tu unaondoka. Kwa wanaume unakuta ameshevu, amenyoa, yani design fulani fulani hivi, kachomekea nini, kapata muda wa kununua shati zuri. Huo muda umeupata faili zetu. Tufanyeni kazi jamani, katika kipindi hiki ambacho tumeaminika walau kwa muda wetu. Sawa? Siku ukiondoka kwenye ofisi hata utumishi useme jamani na mimi nilifanyapo kazi hata kama ni wiki 2 au 3, si ndio? Lakini uache alama ya mambo mema, sio rekodi ya mambo mabaya. Niwaombe sana sana ndugu zangu, tutekeleze maagizo ya viongozi wetu wakuu. Pale deski ya TIC kuna lawama nyingi. Kuna waombaji watatu wamelalamika sana. Walileta mafaili yao ikaonekana yamepotea, sijui walivyosema kwamba inabidi sasa watolee taarifa kwenye mamlaka nyingine. Wakasema hapana, usitoe taarifa, wewe leta tu tena upya, leta hata kama ni photocopy. Wakaloji mara ya pili, mara ya pili akatumwa, mpaka leo ninavyozungumza hazionekani hizo faili, hizo application hazionekani. Hawa wawekezaji wamewekeza huko na kiwanda multiple fedha nyingi tu. Kiwanda ni hakijaanza kwa sababu wamenunua, mpaka sasa hakijaanza kufanya kazi kwa sababu vibali bado. Na matokeo yake kwenye special task ile nini ile task force, mmeunda task force, wale wale mnawakamata tena wakati nyie mmewacheleweshea vibali. Maeneo matatu na evidence nazo. Sasa hii tunafanya nini? Hatufanyi kazi ya kutegana. Kama mtu anastahili mpe, kama hastahili mwambie.
Sheria iko wazi. Hakuna sababu ya kumuonea wala kumpendelea mtu. Mpe kwa mujibu wa sheria na haki yake. Sasa watu wa TIC mtatuambia viko wapi? Kama mlijisahau ndo mkasema hizi faili sasa niende nazo nyumbani, tutajua. Na ukipoteza nyaraka ya umma mnafahamu utaratibu wake, si ndio? Na nimemforwardia kamishna mengi tu mengi, malalamiko mengi, mpaka mengine hadi viongozi wanapelekewa. Viongozi wetu wakuu wanapelekewa malalamiko. Na hii nilishaisema wakati nafanya ziara yangu ya kwanza nimeteuliwa Dar es Salaam. Na nikatoa maelekezo. Na mnakumbuka. Tumeenda vizuri hapo katikati, pepo limerudi tena. Sasa linakemewa. Sasa hivi hatukemei tu kwa hiyo msaafu, si ndio? Tutakemea kwa nguvu zote kwa jina la Mtume na Yesu Kristo. Na kama pepo haliendi, basi ni bora huyo mwenye pepo afe nalo sasa, na yeye tunamzika nalo, kwa sababu atawaambukiza wengine. He, pepo gani kama alitoki? Wewe unaambiwa, huambiwi, husikii, una pepo tu linaendelea. Wewe alitoki tu alitoki. Si utakuwa una faida eti mamangu hapa. Eh? Yaani mtu hapa ana pepo, kila tukimuombea anakuja mchungaji, shehe, padri, nani, hakuna, halitoki. Wanakuja sasa, tunatumia mbinu gani nyingine? Inabidi tukutoe sadaka wewe na pepo lako ili sisi wengine tusipate madhara. Si ndio? Si ndio? Jamani, hapana. Enough is enough. Lazima tufikie mwisho, ukomo. Tunachafuka sana, yani viongozi meza hii tunachafuka. Yani ni kwa sababu mtu anapokula hata kama ni mtu mwingine kule baki akichukua fedha za mtu na nini, maana yake mwisho wa siku kinachotokea ni kwamba inayochafuka ni serikali, si ndio maana yake? Wanachafuka viongozi wetu wakuu. Sasa tunalivumilia hili jamani? Niwaombe tuache. Kama ni rafiki yako unamjua, mwambie aache kabla hatujachukua hatua. Kama unamwambia aache na ndo tushamuona kwenye skrini yetu, tumeshamzoom, ashaingia kwenye kirengeo, huyo tunakula kichwa. Viongozi, marais wawili wanasema kitu hiki, hatushtuki. Hivi sisi ni nani? Kwani kuna magraduate wengi tu huko wanaweza kufanya hizi kazi? Hawapo. Si vyuo kila siku vinatoa nani? Tena itakuwa ni sehemu ya ajira vijana wetu. Wapo wa kutosha. Vibali vyako vyote vyote vilivyoombwa, umeniambia EPZA unapokea vibali 20 walau kwa mwezi. Sawa eh? Ka track record ya vile vyote ambavyo havina majibu. Sawa? Hiyo orodha umfikishie kamishna haraka sana, kwamba kuna vibali vilipita EPZA, unipe status na nakala unanipa mimi. Sawa eh? Kwanza nakala mpe waziri wa nchi na nakala ya pili ya kwangu mimi. Tumeelewana eh? Uniambie vibali ambavyo umeshavitoa, vingapi vimekubaliwa, vingapi vilikataliwa, vingapi ambavyo majibu yake labda pengine yako pending. Nipate status yote ya vibali vya kazi vilivyopitia EPZA. Sawa eh? Na hizo nakala unampa nani? Unampa kamishna, wakati hizo nakala unatuletea sisi, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, lakini pia mimi hapa. Sawa? Mtu wa TIC, TIC wako wapi? TIC team, msimameni kabisa ni nani? Ili tuwaone vizuri. Mko watatu. Hamna ambaye hayupo. Eh? Mpo wewe uko peke yako pale? Peke yako. Maagizo ni yale yale, TIC pia. Katuandikieni vibali vyote vilivyopitia kwenu ambavyo havijafanyiwa maamuzi. Kwanza tujue vilivyoamriwa ni vingapi. Pamoja na kwamba kwenye mtandao tunaweza kutrack, lakini cha pili tuone vilivyo na kwa tarehe tuone. Sisi tunaelewana? Ambavyo havijaamliwa ni vingapi na viko wapi hivyo vibali. Vilivyoamliwa ni vingapi kwa kipindi hiki na vingapi maybe viko kwenye stage ya rufaa au vinginevyo, kwa taarifa zozote ambazo mtakuwa nazo.
Leteni ripoti hiyo kama ya EPZA kwa utaratibu ule ule. Sawa sawa, mwandikie kamishna na nakala inaenda kwa waziri wa nchi na nakala naibu waziri wa kazi, vijana na ajira. Tumeelewana? Ili sasa katika kamishna naye akipata, maelekezo yangu ni kwamba kwa sababu ametoka kwa uzuru huo na wewe ndio unakaimu, mfikishie. Akipata taarifa za EPZA pamoja na TIC, mfanye haraka, hata kama ni kwa kukesha siku mbili hapa, muombe na ni ofa. Vibali vyote lazima vitoke, na vinatoka aidha kwa kukubaliwa au kukataliwa kwa mujibu wa sheria. Hasionewe mtu wala kupendelewa mtu. Vitoke kwa spidi. Sitaki kusikia any pending issue. Kama iko kwetu, kama iko wapi, tutafanya. Na mimi naambiwa huku tayari mmeshanipelekea mafaili kule, na tuna bunge hapa tunaendelea na bajeti yetu ya wizara ya ofisi ya waziri mkuu. Ofisi ya waziri mkuu. Katika kipindi hiki tutakuwa busy, lakini baada ya hapa au hata kama ni usiku na yapunguza punguza, yataisha tu. Ili hii kazi iishe. Mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose. Akikosa apewe na sababu kwa nini amekosa, na ziwe kwa mujibu wa sheria. Si tumeelewana eh? Ili kama zipo za kurekebisha, amekosea kisheria atarudi kurekebisha. Kama yuko nje ya sheria kabisa, ijulikane kwamba sheria haimruhusu. Lakini kusiwe na hizo bureaucracy. Mheshimiwa Rais Mama Samia amesema kusiwe na ucheleweshwaji, kwa sababu ndio uwekezaji tunaoitisha hapa. Sasa ukifanya hivyo mnatupotezea wawekezaji, wanakimbia nchi nyingine za jirani, tunavunja uchumi hapa. Tuna miradi mingi ya kufanya, mama amesema anaendeleza hapa, rais wetu. Sasa unaona tulivyo wachache, yani sisi tu hapa ndo msimamishe show ya nchi, haiwezekani. Umeona mlivyo wachache? Hem, simama EPZA pia. Hawa ndo watu wa 1, 2, 3, 4. Kuna hasara kweli hapa? Sinamjua mama alivyo mkali. Ukali wake sio ule yani yeye ni kauli. Kauli huna cheo. Kauli huna nafasi. Si unaelewa eh? Kwa sababu ya uzembe. Mna hamu ya kurudi. Ukija kuomba kazi, unaomba kazi hivi. Na kama sisi hapa, sio wote, yani nasema hadi sisi, hadi mimi mwenyewe. Binadamu tuna tabia kwa unaomba kazi mikono mbele, umetulia hivi. Ukishapata una relax, unakunja na mikono. Kaangalieni tena watumishi wote mlio kwenye idara hii, na kwa niaba ya waziri wangu na mheshimiwa waziri mkuu, watumishi wote ofisi ya waziri mkuu, mimi nawaagiza mkasome tena. Wale mlioajiriwa kaangalieni application letter zenu, kajikumbushie kusoma application letter wale mlioajiriwa. Na baada ya hapo kajikumbushie kusoma mkataba wako wa kazi wa ajira. Na kwa wale ambao wana viapo kajikumbusheni kusoma viapo, nikiwemo na mimi mwenyewe. Leo nyumbani fanya hiyo kazi ya kusoma tena kiapo chako cha kazi. Alafu kesho uje ofisini ujitafakari. Hatuitendei haki nchi, hatuitendei haki ofisi hii. Ofisi ya waziri mkuu ndio msimamizi mkuu wa shughuli zote za serikali na wizara.